Unless kama ndugu Yahya Ali yuko tayari kuchangia kwa dakika 6.
Niko tayari Mheshimiwa.
Uko tayari? Haya, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana waziri na naibu wake pamoja na watendaji wote walio chini ya wizara yake kwa kazi nzuri walioifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu niliuliza swali la mawasiliano ndani ya jimbo langu la Nanyumbu. Mheshimiwa Waziri alitoa majibu yenye uhakika kwamba tenda inatangazwa na maeneo yote yenye changamoto yatachukuliwa hatua zinazostahili. Ni matarajio yangu kabla tujaondoka ndani ya bunge hili nitapata taarifa sahihi tenda imetangazwa lini na nani anakuja katika jimbo langu kufanya kazi hii ya mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ni changamoto ambayo tumeanza kuishuhudia ndani ya nchi yetu. Wiki mbili zilizopita TRA ilikumbana na changamoto ya mtandao wake wa malipo kutokufanya kazi. Karibu siku tatu uchumi wa nchi hii uliumba, watu hawakulipa na hakuna malipo ya aina yote yalifanyika TRA. Na siku tatu zilizopita tumeshuhudia kampuni yetu ya TANESCO imeshindwa kufanya malipo kununua luku. Jambo hili ni tahadhari. Nawaomba sana wizara, nawaomba sana wataalamu wetu wa TCA wawe waangalifu, dhahama inakuja. Kama hatutakuwa na backup system ya kukabiliana na utaratibu huu, iko siku hapa tutakwama kabisa kufanya shughuli zetu. Naomba sana wizara na Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuenda atueleze ni mikakati gani inayofanywa na wizara yake kukabiliana na hizi changamoto ambazo zimeanza kujitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni minara. Kuna wajanja ambao wapo ndani ya nchi hii wanapata taarifa kwamba kuna kijiji A kutawekwa mnara, kijiji B na kijiji C. Wanakuja kule wananunua maeneo ya wananchi wetu kwa kujua kwamba kesho inakuja kuweka mnara. Hawa ni matapeli. Na mimi namuomba Mheshimiwa Waziri, niko tayari kumsaidia wale wote waliokuja ndani ya jimbo langu wakanunua maeneo ya wakulima, kumbe lengo lao ni kuweka minara. Minara ile walipo wahusika. Huu ni wizi mkubwa, haiwezekani mtu atoke huko atokako aje kununua eneo ndani ya kijiji chetu, kumbe kesho anawekwa mnara. Sasa matokeo yake serikali ya vijiji imekosa mapato, wananchi wamekosa mapato, na yule mtu kanunua lile eneo na haonekani yuko wapi.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili kwa kweli linaumiza sana.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Mimi katika wilaya yangu ya Liwale kuna kijiji cha Kibutuka wamechukua, kuna tapeli mmoja ameenda kuchukua eneo la shule, mnara uko kwenye eneo la shule, lakini unasoma mtu yuko Arusha.
Taarifa hiyo mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo naipokea. Ndani ya wilaya yangu kwenye kata ya Sengenya kwenye kijiji cha Mkumbaru kuna hao matapeli wamekuja na wamechukua hayo maeneo na wameweka minara. Kwenye kata ya Mkonona kwenye vijiji vya Mtambaswala, no, Mbangara Mbuyuni kuna watu wana aina hiyo. Kwa hiyo naomba sana wizara ihakikishe kwamba jambo hili kwa kweli linakoma na hao watu warudishe minara hiyo kwa wananchi. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika letu la TTCL ni jambo la kushangaza sana. Inakuwaje serikali inadaiwa na hili shirika? Ndani ya bajeti wizara tunapitisha hapa bajeti zao, inakuwaje leo wanashindwa kuwalipa? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo halikubaliki. Na TTCL pia mimi naomba niwalaumu. Inakuwaje unambembeleza mteja? Kama hakulipi si umkatie? Mbona private sector wanafanya hivyo? Sisi tunashindwaje? Tunakuja kulialia hapa, kumbe power tunazo, tukate. Vinginevyo kama utaratibu huu utaendelea kubembelezana, mashirika yetu ya umma yatakufa. Tunapitisha budget, tutalipa umeme, tutalipa maji, tutalipa simu. Kwa nini wewe mtendaji mkuu wa shirika hukulipa simu TTCL?
Unapata huduma bure na unaendelea kuchekewa. Hili jambo halikubaliki. Na mimi naishauri serikali, TTCL, nendeni mkawakatie wale wote mnaowadai, vinginevyo tutakuwa tunakwama. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena shirika letu la taifa TBC, matangazo yake hayasikiki maeneo mengi ya nchi yetu. Jimbo letu la Nanyumbu TBC haisikiki kabisa. Mfuko huu wa mawasiliano, kwa nini hawawawezeshi TBC wakasikika nchini kwetu? Hii ni eneo ambalo wananchi wetu wanategemea kupata mawasiliano ya uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuko Msumbiji, tuko mpakani na Msumbiji. Tunatarajia mawasiliano yapatikane ya uhakika kutoka.
Asante, muda wako umekwisha.
Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja, lakini namuomba Mheshimiwa Waziri jioni hapa HAPATAELEWEKA kama hutakuwa na majibu sahihi. Asante sana.